Chamado de Mamã Raeli Nabishepa Debora.
Mimi ni wa CEPAC Uvira, Kongo.
Eu sou de CEPAC Uvira em Congo.
Namshukuru Mungu tumeonana leo.
Agradeço a Deus por nos fazer encontrar hoje.
Amen.
Amém.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amém.
Nenda usimame tuimbe amen.
Vamos levantar, vamos cantar um pouco.
Yesu. Haki ya uzima bubujika moyoni. Roho Mtakatifu ulio. Acha kupiga ngoma mama. Acha kuimba. Sawa? Napenda kila mtu apande degree za juu. Hapana kuomba kawaida.
Ok.
Tunataka tutoke fasi. Kila mmoja
Queremos sair de um lugar para outro.
asimame.
Cada um deve levantar.
Maana unaweza ukaomba dakika 2.
Pode orar 2 minutos e você sentir que mexeu o céu.
Lakini unasikia mbingu, unagusa mbingu. Amen. Ukijazwa Roho Mtakatifu
Se encher-se do Espírito Santo e as doenças curam.
na magonjwa yanapona. Ukiwa na nguvu za Mungu, na kama zinakimbia.
Se ter a força de Deus e os demônios saem.
Kimbia, ukimbia kuzoelewa na watu.
Foge de ser habituado com as pessoas.
Usikia wivu namna shetani anakuonea.
Sentir aquele orgulho como o diabo tem sentido ódio de ti.
Amen.
Amém.
Usikia wivu namna unaonewa na shetani.
Sentir orgulho como o diabo tem tido ódio para ti.
Na shetani hajawahi muumba mtu.
E o diabo nunca criou alguém.
Ndio maana tunataka tupande level.
E é por isso que nós subimos de um nível.
Tupande toka mu kawaida. Ukawaida usaidii.
Sairmos no habitual não ajuda o habitual.
Tunaingia sana mu kawaida, tutoke mu kawaida.
Nós sempre ficamos no habitual, devemos sair dali.
Amen.
Amém.
Jina la Bwana libarikiwe.
Seja louvado o nome do Senhor.
Jina la Bwana libarikiwe.
Seja louvado o nome do Senhor.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amém.
Fanya hivi.
Vamos levantar a mão assim.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amém.
Haujasema amen.
Ainda não falaste amém, Débora.
Pandisha leo. Sitaki mawazo yako yaangalie hapa.
Fale, levante. Não quero que tua mente fique aqui embaixo.
Nataka mawazo yako ipande juu.
Quero que sua mente fique em cima.
Jina la Bwana libarikiwe.
Seja louvado o nome do Senhor.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amém.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amém.
Panda, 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 unapanda.
É só subir, subir, sobe.
Mawazo yako usiangalie dunia.
É subir, não é falar no mundo.
Kama uhame.
Orar hoje.
Uhame.
Mudar de um lugar.
Bado, bado.
Mudar de um lugar ainda. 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 Ainda não saíste do lugar. Levanta-te. Levanta-te.
Bado, bado.
Levanta-te.
Kila mtu apandishe tu.
Levanta-te. Cada um levante suas mãos e saia de um lugar.
Leo ambia Mungu leo ndo leo. Panda, panda tu.
Sobe.
Kila mmoja apande tu.
Sobe, cada um que saia do lugar.
Pandisha mawazo.
Cada um levante suas mãos.
Usiwaze wanadamu.
Levanta-te.
Usiwaze tena mtu.
Levanta-te. Tira seu conhecimento, tira a tua mente.
Waza tu Mungu.
Tira o seu pensar.
Unapanda kwenye level.
Levante, levante do nível.
Bwana Yesu asifiwe.
Seja louvado do Senhor.
Bwana Yesu asifiwe.
Seja louvado do Senhor.
Tuseme kwa nguvu.
Fale em grito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amém.
Bwana Yesu asifiwe.
Amém.
Bwana Yesu asifiwe.
Amém.
Bwana Yesu asifiwe.
Amém.
Sogelee, sogelee, nenda hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amém.
Nitakuja kuwapeleka ni moja kwa moja.
Venho nível, lugar para lugar.
Nataka utoke kwenye
Eu quero te tirar de um lugar.
pandisha tu mawazo.
É só unir sua mente.
Tafuta Mungu dakika 2 tu.
Procurar Deus em 2 minutos.
Useme moyo wako nimeonewa.
2 minutos falar no seu espírito.
Useme moyo wako shetani amenionea.
Falar no seu espírito, no coração, sai de um lugar.
Leo mpaka nitafute Mungu.
Eu quero te tirar de um lugar.
Ila leo wana mateso.
Eu quero tirar no mundo da tribulação.
Leo kulialia.
No mundo da tribulação.
Leo Mungu nikumbuke.
Hoje, Deus lembra-se de mim.
Tunataka karama zako
Eu quero que os teus dons levantem.
uwe na karama.
Que tenham os dons.
Maana nikishasema amen.
Porque eu falar amém,
Tutakia sema amen, sema wote tunapiga mikono.
todos nós vamos falar amém e vamos aplaudir.
Tunapanda level.
E vamos aplaudir.
Mpaka kieleweke.
Até se cumprir hoje.
Mpaka shetani akimbie.
Até o diabo fugir.
Mpaka kieleweke.
Até se cumprir.
Mambo ya kuzoea zoea.
Aquilo de habituar.
Tunataka yatoke.
Quer que saia.
Kama ni magonjwa.
Se são doenças, queremos que saia.
Tunataka tunaenda.
Vamos.
Tunapanda.
Vamos.
Do nível.
Hapana kusema amina limoja. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, wanasema amina, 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 amina.
Se eu falar, seja louvado o Senhor, falar amém, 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 amém. Não parar, não uma vez.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Vamos iniciar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amém, amém. Amém, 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 amém. No estilo do lugar, no estilo do adequado. Amém.
Asante Yesu. Roho Mtakatifu uonekane Bwana. Onekane ndani ya mama huyu. Peke yake hawezi. Kama amejaa hofu na mashaka katika kutumikia Bwana. Acha simame imara katika kufanya huduma zako ndani ya hekalu lako Bwana. Unamjua ndani wake jinsi alivyo. Unajua jinsi anavyojitoa katika huduma. Acha Yesu Kristo aonekane. Roho Mtakatifu anaye ndani yake Bwana. Asante Yesu.
Mubadilishe, mubadilishe, mjaze nguvu, mtoe mai mambo ya mapambo na vinginevyo.
Asante Yesu. Kana Mungu mzima. Mtie nguvu Bwana. Tunaomba hizo kwa jina lako Yesu Kristo.
Mubadilishe, mubadilishe.
Asante Yesu. Mama unamjua, muonekanie.
Mtakatifu.
Ndani yake Bwana. Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Onekana Mungu mzima. Onekana Mungu mzima. Mtetee mama huyu. Mtetee mama huyu. Ondoa hofu na mashaka. Simama naye katika huduma. Baba, onekane kuwa chombo na kanisa lako.
Akiingia anamaliza vyote, anavunja vyote, anasafisha, anaongoza, anatoa nguvu wenye tamaa dunia, anamjaza nguvu.
Ondoa hofu na mashaka ndani yake Bwana. Muonekanie kama ulivyoonekania Sauli, ukambadili jina kwa Paulo. Baba, umefanya kuwa chombo. Acha sema kuwa chombo ndani ya hekalu lako Bwana. Asante Yesu. Wewe ni tosha. Asante jemedari wetu Yesu Kristo. Wewe ni kimbilio, msaada. Wewe ulisema tukikuita utaitika. Unaona kukuita Bwana. Ongeza vipawa kwa watumishi wako. Ongeza vipawa kwa wajakazi. Ongeza vipawa kwa mama huyu Bwana. Sema sana ameitwa katika huduma. Roho Mtakatifu aliye ndani yake amuongoze, amuondoe hofu na mashaka katika kutumikia. Asione mwanadamu, bali akuone peke yake Bwana kutumikia ndani yake Bwana. Kwa sababu nuru yako haitampungukia kamwe. Utakuwa pamoja naye katika hatua zote, katika kuzipitia, nuru yako imwangazie, muonyeshe Yesu Kristo. Yeye asiyofahamu apate kuyafahamu.